Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinatekeleza mradi EASTRIP ambao huu mradi unasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Huu mradi ni initiative au effort za serikali ambazo zinaendana na kufufua shirika letu la ndege Tanzania ambalo ni usafiri wa anga. Kama mnavyojua kwamba shirika la ndege limefufuliwa sasa na lina ndege kama 15 hivi. Sasa tunapozungumzia usafiri wa anga hatuwezi kuzungumzia bila kuwa na wataalamu stahiki ambao wanaweza kufanya kazi katika usafiri wa anga. Sasa kwa kufahamu hivyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi huu ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Mambo mengine yanayofanyika katika huu mradi ni kuanzisha kituo mahiri cha usafiri wa anga hapa chuoni kwetu, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Sasa huu mradi kwa upande wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tumepokea fedha jumla ya dola milioni 21,500,000 kwa ajili ya kuanzisha hicho kituo cha umahiri wa usafiri wa anga. Sasa katika huu mradi tunajenga majengo, tunanunua vifaa vya kufundishia, tunafundisha walimu ambao watafundisha wataalamu wa usafiri wa anga. Ninapozungumza wataalamu wa usafiri wa anga ni wale wahudumu wa ndani ya ndege. Kama mnavyoweza kuona, tuna vifaa hapa ambavyo vya kufundishia wahudumu wa ndani ya ndege ambazo ni mock-ups kwa kitaalamu wanaita. Pia tunafundisha walimu ambao watafundisha marubani, mapilot, ambapo pia kupitia huu mradi serikali imetoa fedha kwa ajili ya kununua ndege za kufundishia mapilots au marubani pamoja na simulator. Kama mnavyofahamu, mafunzo ya pilot yana hatua mbili. Kuna hatua ya kwanza ambayo inaitwa ground school, ambao mwanafunzi anaanza kwa ajili ya kujifunza kupitia simulators kabla hajaenda kwenye ndege halisi, na hatua ya pili anakwenda kwenye ndege halisi. Hivi ninavyoongea, serikali imeshatununulia ndege mbili ambazo ziko tayari, na sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tulishapeleka wakufunzi wetu South Africa au Afrika ya Kusini kwa ajili ya kupata mafunzo, ambao watatu wamesharudi, wawili bado wako nchini Afrika ya Kusini, na hao wote wamelipiwa na mradi huu ambao ni hatua initiative ya serikali katika kuhakikisha kwamba hiki kituo mahiri kinaanzishwa kwa ufanisi unaotakiwa. Sasa tunapoongea hivi ni kwamba maandalizi yote ya kuanza pilot training yameshakamilika na tunategemea by mwezi wa 10 mwaka huu, ikifika mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa tumeshaanza kutoa mafunzo ya urubani wa ndege hapa hapa Tanzania badala ya kutegemea wanafunzi wetu kuwapeleka nje ya nchi. Sasa tukirudi kwenye hawa wahudumu ndani ya ndege, tumeshakuwa tukiyatoa haya mafunzo na tumeshatoa wanafunzi kwa mikupuo mitatu kwa sasa, lakini hivi vifaa vilivyoleta vitatusaidia pamoja na kufundisha wale wanafunzi, lakini ni matakwa pia ya TCAA ambaye anasimamia usafiri wa anga kwamba baada ya muda fulani wale wahudumu ya ndani ya ndege wawe wanahuisha leseni zao na wanahuisha baada ya kupata mafunzo. Sasa hivi vifaa vitasaidia pia wale ambao tayari wanafanya kazi kwenye mashirika ya ndege kuja kufanya mafunzo mahususi kabla ya kuhuisha leseni yao. Na kwa kufanya hivyo, serikali itakuwa imepunguza matumizi ya fedha za kigeni, badala ya kuwapeleka wale wataalamu nje, sasa hivi watakuwa wanakuja hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Moja ya lengo la mradi hii ni kuhakikisha kwamba wanafunzi au wahitimu wanaotoka katika chuo chetu wana ujuzi unaotakiwa ambao wanaweza kujiajiri na kuajiriwa. Niseme tu kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa wale ambao tumeshawatoa ambao ni wa cabin crew na wale wa matengenezo ya ndege aircraft maintenance engineers, wale waliotoka wengine wameshaajiriwa Air Tanzania, wengine wamechukuliwa na Precision Air, na wa cabin crew wengine wameshachukuliwa na mashirika yetu ya ndege. Sasa cabin crew tumetoa wanafunzi wengi kiasi, na kwa kufanya hivyo hata shirika letu la TRC limefaidi, kwa sababu wale ambao wamebaki ambao walikuwa bado wanasubiri kwenda kwenye mashirika ya ndege, TRC wameshawachukua wote na sasa hivi wanahudumu kwenye treni yetu ya SGR. Mradi huu ulikuwa unajenga majengo, yani kuongeza miundombinu, kununua vifaa vya kufundishia na kuwajengea uwezo wa walimu. Sasa tunavyoongea, kama nilivyoongea hapo mwanzoni, ni kwamba tunaanzisha ile kozi ya marubani.
Sasa tulikuwa hatuna walimu, lakini kupitia mradi huu tuliweza kupeleka jumla ya walimu 6 Afrika ya Kusini ili wapate mafunzo kwa ajili ya kuwa walimu wa marubani. Ninavyoongea sasa walimu watatu wamesharudi na walimu wawili wengine bado wako South Africa kwa ajili ya kuendelea na mafunzo. Na kwa kupitia walimu hawa na vifaa ambavyo tumenunuliwa ambavyo ni simulator za marubani pamoja na ndege mbili za kujifunzia, tunategemea ifikapo mwezi wa 10 tutaanza mafunzo ya urubani kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Na kama mnavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni chuo cha serikali, kwa hiyo itakuwa imetengeneza historia. Kwa hiyo hizi zote ni initiative au ni effort za serikali ya awamu ya sita ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amehakikisha kwamba shirika la ndege linarudi kufanya kazi zake, na kwa kufanya hivyo ametuwezesha sisi ili kutengeneza wataalamu watakaofanya kazi katika usafiri wa anga.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.